Mwezi ni wa 10, 2023 ndio mwaka tumekutana hapa Robi One TV. Kuna zile exclusive ambazo tunapeana, na hapa hii ni moja exclusive ambayo nitakupa, lakini kabla sijakwambia niko na nani, mimi Abu Ramadhani ambaye ninakuendeshea hili gurudumu, utakuwa nami mpaka pale nitapokuambia sasa nimetamatisha. Pia nikwambie usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Pia ukipita pale YouTube, acha comment yako, subscribe, kisha share, mwambie mwenzako bana, hapa Abu ameshafanya yake ama Robi One wameshafanya yao. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kama nilivyokuambia hapo awali. Instagram unaweza ukaingia kule kwa jina moja tu la Robi One, kisha ukakutana na story nyingi sana zinazohusiana na vitu mbalimbali, haswa mchezo wa boxing. Na hapa kama nilivyokuambia, siku ya leo nimemwalika moja ya mabondia wa kike ambao mimi naweza nikadeclare interest kabisa, ni moja ya mashabiki wake, japo nina muda sijamuona kwenye ringi. Atatupa sababu gani ambazo zimemfanya awe nje ya ringi kwa muda huo na ni vitu gani ambavyo vimemsibu. Zulfa, mambo vipi?
Yeah. Mambo poa
Mambo yanakwenda kabisa.
kabisa kabisa.
Tuna siku hatuja kuona kwenye ring, mimi nikiwa mmojawapo.
Yeah.
Shida ni nini ama ni kitu gani ambacho kimesababisha umekuwa nje ya ring kwa muda mrefu kiasi hiki?
Of course ni muda mrefu kwa sababu mechi yangu ya mwisho ilikuwa 2021, ilikuwa ni pambano dhidi yangu mimi na Halima Vunjabei. Lakini kwa muda huo hapo katikati nilikuwa kwenye mafunzo kidogo. Lakini imenichukua kwa almost miaka 2. Nafikiri mpaka sasa hivi nipo active, naweza nikaendelea na mchezo.
Wazungu wanasema from nowhere to where. Kwa maana vile haujulikani, uko mtaani, una shughuli zako za ususi, lakini leo hii tunazungumza ni moja ya mwajiliwa wa jeshi. Ni JKT, JWTZ ama ni jeshi la namna gani?
JWTZ, Jeshi la Wananchi.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Yeah.
Mimi nataka nipate story yako kiufupi kabisa, ilikuwaje mpaka ukapata hii nafasi ya kuingia JWTZ?
Mimi nimeanza kushiriki michezo nikiwa katika timu ya JKT amateur boxing. Baada ya hapo ndo nikaingia professional kwa muda fulani wa miaka kama 4 hivi au 3. Nikaamua kuingia katika, nikachaguliwa kuingia katika mafunzo ya jeshi na mpaka sasa hivi ni mwajiriwa wa JWTZ.
Umechaguliwa nafasi, umepata hiyo nafasi, kwako wewe ni fahari kubwa kama nitakuwa sijakosea, lakini nataka kujua, nataka kutamani, kuna michezo mingi haswa kwa watoto wa kike kama wewe. Kuna netball, kuna basket kwa upande wa wanawake, na tunaona sasa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake Tanzania unashika hatamu. Kwa nini ngumi na sio michezo mingine yoyote?
Kwanza kabisa mimi napenda boxing kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye ni mshupavu, cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye nilikuwa sipendi sana masuala ya kuonewa au nikiona ndugu zangu wanaonewa, kwa sababu sisi kwetu tumezaliwa wanawake wengi. Na wanawake wengi, of course wanawake ndio wengi ambao niseme kiumri kidogo tumesogea tofauti na wa kiume. Kwa hiyo nilikuwa kitendo cha kuona kwamba nyumbani sina mtetezi, sina mtu wa kunipambania, ni kitu ambacho kilikuwa kinanikwaza sana. Na kwa sababu nilikuwa sipendi unyonge, sipendi kuwa wa chini, na ndio maana nikaamua kuingia kwenye boxing.
Yusuf Macho tunazungumza kwa maana hapa tunamzungumzia baba mzazi.
Yeah.
Yeye ni mmoja wa wachezaji wakubwa kabisa kwenye nchi hii.
Ndio.
Alicheza mpira wa miguu.
Yeah.
Ilikuwaje akakubaliana na wewe kirahisi uende kwenye ngumi? Ama ilikupa ugumu kiasi gani kumshawishi mpaka wewe kuingia kwenye ngumi?
Kwa kuna ugumu kiasi chake kwa sababu babangu ni mtu ambaye mimi nilikuwa ni kipenzi chake sana. Yaani watoto walikuwa wengi lakini mimi nilikuwa ni kipenzi chake. Sababu unaweza ukawa na watoto wengi au unaweza ukawa na nguo nyingi lakini kuna nguo moja ikawa wewe ndo unaoipendelea zaidi kuivaa. Sawa. Kwa hiyo babangu naweza kusema kwamba katika watoto zake mimi ndo nilikuwa kipenzi chake kikubwa. Kwa hiyo alikuwa anahofia kwa sababu mchezo wa boxing ni mchezo ambao yani for the first time ukiangalia na yani lazima kwanza kuna ile msisimko utaufeel kwenye mwili. Kwa hiyo unakuwa unahofia kwa sababu ni mchezo ambao ni hatari na una asilimia 99.9 za ukweli, za uhalisia. Kwa hiyo ni mchezo ambao babangu alikuwa anahofia sana, na ndio maana si kwa ubaya alikuwa Mwanzo mapokeo yake hayakuwa mazuri zaidi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kutokana na mimi ambavyo niliweza kumconvince the way ambavyo nilikuwa nikijituma, na alikuwa ni mhudhuriaji mzuri yani kwa kufuatilia kazi zangu. Kwa hiyo kuna siku akaja akashuhudia akaona kumbe mtoto wangu anaweza. Basi hiyo ikawa ndo sababu ya yeye kuendelea kunisupport na kukubaliana na kitu ninachokifanya. Mpaka siku ya leo ninavyoongea na wewe ni shabiki yangu mkubwa, shabiki yangu namba 1.
Alishajaribu kukutoa kwenye eneo hilo, kwa maana utoke huko ucheze mchezo mwingine?
Kiukweli like nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa ngumu sana kwa mapokeo yake yeye kwamba kunisupport boxing kutokana na uhalisia wa mchezo niliokuwa nikicheza. Na alishawahi kuniambia kwamba mchezo hebu achana nao, kwa nini usifanye kitu kingine, kwa nini usifanye hivi, kwa nini usifanye hivi. Lakini kutokana na mimi mwenyewe jinsi ambavyo nilikuwa nina msimamo katika hii kazi, katika hii talent yangu, ilimfanya hata yeye akakosa nguvu za kuendelea kunikatisha tamaa.
Kwa tafiti zangu ambazo zinaniambia kwamba tungemtaja Zulfa leo hii, tulikuwa tunataja moja ya wachezaji wakubwa sana wa mpira wa miguu nchini Tanzania, lakini haikuwa hivyo. Nini kilichokutoa kwenye mpira wa miguu?
Mimi naweza kusema kwamba mpira haukuwahi kuwa talent yangu. Na mimi nimekuja kujigundua kwamba talent yangu ipo kwenye boxing baada tu ya kuingia kwenye boxing, kwa sababu haikunichukua muda mrefu sana mimi kuweza kuelewa kitu ambacho nilikuwa nakitafuta, na nikagundua kwamba kumbe nina kitu ndani yangu. Na watu ambao walinifanya mimi niweze kusema mimi hii ni talent yangu ni mashabiki, watu ambao walikuwa wakinizunguka, jamii. Nilikuwa popote ninapoingia kwenye gym, hata nikiingia leo for the first time, mtu akiniangalia ananiambia wewe utakuja kuwa mzuri sana, wewe utafika mbali, wewe utapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa wale watu walikuwa, niseme ndo sababu walikuwa wanazidi kunimotivate mimi, yani kuendeleza kuwekeza nguvu zangu katika boxing. Na naweza kusema kwamba ni talent yangu kwa sababu ni kitu ambacho nikikifanya mtu yoyote ambaye hata hakuwahi kufikiria boxing anajikuta anatamani au anashawishika pindi tu atakapoangalia ninachokifanya.
Tukiwa tunaendelea na stori zetu, tuna mabondia wengi na wenye majina makubwa wa kike kwa sasa.
Yeah.
Hicho naweza tukasema ni kitu ambacho tunajivunia kwa sasa, kwa sababu mchezo ambao wazazi wameshaanza kuamini taratibu taratibu, japo ni ngumu. Lakini top mabondia wenye majina makubwa kwa sasa, unamtaja Halima Vunjabei, unamtaja Halima Bandola, unamtaja Stumai Muki, wewe uko ndani yao. Katika hawa watatu ni nani ambaye unatamani leo kesho ufight naye?
Kwanza mimi na principle zangu. Nikisema principle zangu, mimi nina kanuni zangu. Mimi ni mchezaji, alafu boxing mimi ni kazi yangu. Kwa hiyo mimi ninapopewa kazi, siangalii kazi hii ni nzuri au ni mbaya, naangalia kazi yenye maslahi kwangu. Inapokuwa na maslahi mimi nafanya kazi. Sichagui yoyote. Hata kama nikiambiwa bondia huyu leo ndo anaanza fight yake hii ya tatu, sijawahi kukutana naye, mimi napoletewa jina nafanya naye kazi. Sichagui yoyote kwenye kilo yangu, awe ndani ya Tanzania, awe nje ya Tanzania, awe yuko chini yangu, awe yuko juu yangu, as long as kuna maslahi katika hiyo fight, mimi sichagui, naishi nayo.
Zulfa ana ndoto kubwa. Moja ya ndoto yake kubwa ni kupigana na nani kwenye dunia hii, na kuzungumza kwenye dunia kwa ujumla, achana na Tanzania.
Mimi ni kwenye fikra yangu na katika uelewa wangu, najua ili mimi niwe bora natakiwa nimpige aliyekuwa bora zaidi yangu. Kwa hiyo bondia yoyote ambaye mimi amenizidi renki, awe wa ndani ya nchi, awe wa nje ya nchi, kwa ukali wake wowote aliokuwa nao, mimi ndo bondia ambao nawataka. Kwa hiyo hata kama naamua leo naingia kwenye fight, promoter yoyote, nafikiri mapromota wataona clip, wataona, watakuwa wanaangalia hivi vipindi, atakayeona kwamba ana fight yake yoyote anahitaji kuandaa, basi Zulfa Macho yuko tayari kwa fight yoyote yenye ukali wa aina yoyote. Nahitaji bondia ambaye amenizidi rank ili mimi aweze kunipandisha. Kwa na imani kwamba hii kitu itakuwa imeenda poa zaidi katika watu ambao wanadili na kuandaa fight.
Hii kitu inaweza ikawa poa na kwa wale watu ambao wanadili na kuandaa fight, na mimi nasema nitamwambia mwenyewe ni fight gani ambayo natamani niione mbele ya macho yake, yeye akiwa anapigana, mimi macho yangu akiwa anashuhudia, na nadhani na Watanzania wataungana na mimi hapo baadaye nitazungumza naye. Lakini nikiwa namalizia kabisa, Zulfa, matarajio yako kwa sasa, tunaenda kufunga mwaka huu, ni mwezi wa 10, tunakwenda wa 11, tumebakiza siku kadhaa, tutegemee fight yoyote kubwa hapa katikati?
Yep. Yep. Kitu ambacho sikukiongelea Nafikiri tangu nimerudi kwenye boxing bado sijapata fight ya professional kwa sababu ni fight yangu ambayo nimeanza nayo katika huu mwaka, let's say ilikuwa ni mwezi wa 7 kwenda wa 8. Nilifight katika mashindano ya amateur, mashindano ya qualification. Lakini kwa sababu nilishia kwenye hatua ya nusu, sikufanikiwa kupita kwenye kufuzu kwa sababu inatakiwa ufike final upate either silver medal au gold ili uweze kuqualify kwenda kushiriki mashindano Olympic yatakayofanyika Ufaransa mwaka 2024 mwezi wa 7. So mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa sasa hivi kuna mashindano ambayo mawili, kuna mashindano yatakayofanyika mwezi wa pili next year na atakayofanyika mwezi wa 3. Kwa hiyo katika hayo mashindano mawili inatakiwa ni fight ili niweze kupata vigezo vya kushiriki mashindano ya Olympic. Na ndio ndoto yangu ambayo niliokuwa nayo tangu naanza boxing. Kwa sasa niko na focus kwenye how to nitajiandaa ili niweze kuface mashindano hayo ili niweze kufanikiwa kufuzu kuelekea mashindano yatakayofanyika Paris.
Zulfa anapambania Olympic. Nadhani ni moja ya ndoto ya wanamichezo wengi sana duniani kucheza mashindano ya Olympic, na hilo ndio analishambulia, analolipambania yeye kwa sasa. Tukiwa tunamalizia, kama nilivyokuambia awali, Zulfa ana dada. Familia ya mzee Yusuf Macho ina wanamichezo wengi.
Of course.
Ana dada ambaye ana fight naye, anapigana kama alivyo Zulfa.
Yeah.
Kwanza kwa dakika chache unaweza ukamuelezeaje ama ukamzungumziaje dada yako?
Of course na tumezaliwa wengi, lakini mtu ambaye nipo naye katika talent moja au career moja ambayo ni boxing ni dada yangu anaitwa Leila Macho Yusuf. Huyu ni bondia wa kike, bondia ambaye anapambana uzito wa kilo 75 mpaka 70. Na ni bondia ambaye anatumia stance ya Southpaw. Ni bondia mzuri sana, ni bondia ambaye ni tuseme ni upcoming, lakini ni mtu ambaye nikimwangalia nahisi kuna vitu anavifanya hata mimi mwenyewe sijawahi kuvifanya. Ni bondia ambaye hajulikani, of course nakwambia, kwa sababu hata ukiangalia kazi zake unaweza ukaprove hichi kitu ambacho nachokuambia. Hivi tunavyoongea kwenye fight ya Bongani na Majia tarehe 28, tutegemee kumuona, tutegemee kuona vitu ambavyo hatujawahi kuvifikiria kuviona. Ni bondia ambaye ana mwili ambao speed yake haendani na mwili wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali pia. Tutegemee kuona vitu vya kusisimua. Yaani wamama wenye mwili tusijione kwamba mwili unatushinda. Huyo mtu ataonesha kwamba jinsi gani watu wanene wanajua kunyumbulika. Tusikose.
Sasa mimi nataka kukuuliza swali la kizushi. Swali langu liko hapa. Ikitokea promoter amefika, ameweka mzigo mezani, Zulfa huyu hapa, Leila huyu hapa, fight iko katikati, tunaweza tukaiona hii fight?
Yeah. Mimi jamani, kama nilivyowaambia, hii ni kazi, alafu kuna maisha mengine baada ya boxing. Itakapofikia kufikia kufanya kazi, nafanya kazi. Ipo kama kazi yangu, napokuwa kwenye uaskari, mtu akifanya kosa hata kama ni mama yangu, nitachukua action zangu kama askari. Baada ya hapo tutaombana msamaha. Kwa hiyo nitafanya kazi na kufanya nachowafanyaga wengine, tukimaliza tunaombana msamaha, undugu unaendelea hivyo.
Kwa hiyo akijichanganya akaingia, tutamtengeneza ile ile, alafu tukimaliza udugu unaendelea.
Yaani mimi nasemaga nakula mpaka mpishi.
Bwana, ulitamani tuendelee kupiga stori nyingi na Zulfa. Lakini nakwambia tu hatujaishia hapa, tutamtafuta siku nyingine kuzungumza naye, kwa sababu director wangu John ananiambia muda sio rafiki wa mwanadamu, na mimi nilitamani kukuendelea kuwa na wewe hapa, lakini jambo moja tu la msingi ambalo naweza nikakukumbusha na nikakwambia wewe mtazamaji wangu wa Robi One TV, usiache kusubscribe, kushare na kucomment hapa Robi One TV ili ukipata hiki ambacho unakipata wewe na mwenzako apate burudani. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, ni Robi One TV. Pia unaweza ukanitembelea kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa maana Abu_Ramadhani 99 Instagram, lakini Facebook na Twitter ni Abu Ramadhani. Ni mimi mtangazaji wako Abu ambaye nilikuwa nakuongozea hili gurudumu. Nyuma ya kamera yupo director mbaya zaidi, mkali kinoma noma kwenye kizazi cha sasa cha TikTok, anaitwa John, lakini Cheka anamsaidia kwa mbali huku akiwa anacheka. Asanteni, nafungia hapa.